Habari za mchana. Kwa majina naitwa Linda Mota, ni Human Resource na Relationship Manager kutoka Jema Africa. Leo tuko hapa kwa mara nyingine tena kumtambulisha Baba Levo kama brand ambassador wa product yetu nyingine ambayo ni chuo kinaitwa Jema Institute of Technology kilicho na makao yake makuu Mwanza.
Naam.
Kwa hiyo niko hapa na Baba Levo, tutasaini mkataba, lakini pia niko na wanafunzi.
Yeah.
Huyu anaitwa Sixbert, alikuwa ni mwanafunzi wetu na sasa hivi tumemwajiri na anafanya kazi vizuri kama graphic designer, ana kazi nzuri na ni product yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ataongea kwa ufupi Baba Levo na mwanafunzi wetu atajielezea na yeye muweze kujua, alafu tuendelee.
Yeah. Yeah. Yes, sawa. Basi tusaini kwanza kabla sijaongea. Unaweza ukaongea kumbe hujasaini mkataba ukini cancel dada. Tusaini ili niwe na uhakika wa maokoto kwanza.
Okay.
Nashukuru sana kwa kweli, mwambie nashukuru sana bosi Jumanne kwa namna ambavyo ameendelea kuniamini na hapa.
Ndio. Saini hapa.
Okay. Leo tarehe ngapi jamani?
12. 13.
13. 12 dada. Nataka kunichelewesha mshahara eh? Mwezi wa 3 eh?
2025.
2025.
Au kwa tena.
Huko, okay, sawa, huko soko.
Na hapa tena hapo hapo.
Hapa hapo.
Thank you.
Okay. Tusimame hapa sasa tukabidhiane.
Okay.
Chukua okay. Funika salio. Kwa hiyo vijana kuzumu hao, unawajua vijana watu wa hovyo sana.
Nimekuja.
Eh? Umepata kapicha kidogo hapa jamani eh? Na ya kuonesha Juma.
Jumaisi.
Yes. Hii mtaitumia kama cover vijana. Mzee wa kubaluza 24.
Sijawahi.
Sawa.
Tayari.
Sawa. Basi nashukuru bosi.
Okay.
Sasa hapa wewe kwa sababu kama kiongozi umemaliza, ngoja tukae sasa wenyewe. Karibu bwana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Okay. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anayatenda yaliyo mema juu yangu na juu ya familia zetu sisi kama waandishi wa habari. Mara nyingi kila riziki ninayoipata lazima tuje kwa pamoja, na nyie kama watu ambao mlinitengeneza Baba Levo, tunakuja kushangilia kwa pamoja, tunasherehekea kwa pamoja. Na ndio maana ukienda kwenye press za watu wengine utaona mic ni chache sana, lakini sio press ya Baba Levo, kwa sababu mnajua kwamba ni familia, tunaishi kama familia. Na leo nakuja kupata ubalozi wa chuo. Hem, fikirieni hii kitu. Baba Levo anapata ubalozi wa chuo, chuo ambacho kinafanya vitu vingi kwa pamoja. Na sitaongelea sana mimi hivyo, nataka mwanafunzi ambaye amesoma kwenye hicho chuo and then baada ya hapo akaajiriwa na chuo hicho hicho, wana ofisi zingine wakampa.